Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Wale ambao wanafuatilia mafundisho YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Kwa ukitafuta Amon Mandele kwenye YouTube, ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube utayapata. Na kama ukiyaishi maisha yako yanakwenda kubadilika katika jina la Yesu. Lakini kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Sasa leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema jitenge na ubaya. Jitenge na ubaya. Jitenge na ubaya. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu. Mungu afungue fahamu zako ukapate kuelewa haya ambayo tunakwenda kujifunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Jitenge na ubaya. Moja kwa moja tusome waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike 5:22. Anasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Ninajua kwamba kuna watu wengi ambao wameokoka, lakini kuna mambo ambayo bado hawajitenga nao. Kuna vitu ambavyo bado hawajajitenga navyo. Kuna vitu ambavyo bado hawajajitenga navyo. Wapo watu wameokoka lakini bado hawajajitenga na ubaya. Wako watu ambao wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini bado hawajajitenga na ubaya. Wako watu ambao wanajiita Wakristo lakini bado hawajajitenga na mabaya. Bado wanaendelea kutenda uovu, bado wanaendelea kutenda mabaya, wanaendelea kutenda mabaya. Sasa neno la Mungu linatukumbusha, Roho Mtakatifu anatukumbusha tujitenge na ubaya wa kila namna. Upo uovu mwingi, upo uovu mwingi. Na Roho Mtakatifu anatukumbusha kwamba tujitenge na ubaya wa kila namna. Roho Mtakatifu anaandika waraka huu kwa Wathesalonike. Yamkini Wathesalonike pamoja na kuwa walikuwa wameokoka, walikuwa hawajajitenga na ubaya. Kuna mambo ambayo walikuwa wanaendelea nayo ambayo walikuwa wanafanya hata kabla ya kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na ndivyo ilivyo leo. Kuna watu ambao wanaokoka, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ni chukizo mbele za Mungu hawajajitenga navyo. Unapoamua kuingia kwa Yesu, unapoamua kuingia kwenye wokovu, unapoamua kuingia kwenye familia ya Mungu, unapoamua kuingia kwenye ufalme wa Mungu, kuna mambo ambayo unahitaji kujitenga nayo. Mojawapo ni kujitenga na kila uovu, ni kujitenga na kila ubaya, ni kujitenga na kila ubaya. Anasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Je, unataka jina la Bwana litukuzwe kupitia wewe? Jitenge na ubaya wa kila namna. Je, unataka jina la Bwana litukanwe? Endelea kufanya maovu. Na ndio maana kuna watu wengine kila siku wanafundishwa makanisani, lakini bado hawataki kujitenga na baadhi ya vitu. Hawataki kujitenga na baadhi ya tabia. Wanaendelea kuwa na tabia zile zile mbaya. Tabia zile zile mbaya bado wanazo hata baada ya kuokoka. Lakini Roho Mtakatifu anatukumbusha leo, Mungu anatukumbusha kwamba tujitenge na ubaya wa kila namna. Tujitenge na ubaya wa kila namna. Kuna watu wameweza kuacha baadhi ya vitu, lakini kuna vitu vingine bado wanaendelea navyo kwa siri. Na hivyo vitu ni chukizo mbele za Mungu. Na hivyo vitu ni vibaya mbele za Mungu. Ni vibaya mbele za Mungu. Hakuna sababu ya kuendelea kwenda kanisani, lakini huo hauko tayari kujitenga na ubaya wa ubaya. Hakuna sababu ya kuendelea kwenda kanisani wakati hauko tayari kujitenga na uovu. Kama unaamua kuingia kwenye ufalme wa Mungu, kama unaamua kuokoka, lazima uingie mzima mzima na ujitenge na kila ubaya, ujitenge na kila uovu, ujitenge na kila jambo ambalo ni chukizo mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Uzuri ni kwamba mambo mengi ambayo ni chukizo kwa Mungu, wakati mwingine hata kwa wanadamu nako ni chukizo. Hata kwa wanadamu nako hayafai. Kwa Roho Mtakatifu anasema kwamba jitenge na ubaya, jitengeni na ubaya wa kila namna. Jitenge na uasherati, jitenge na uzinzi, jitenge na uongo, jitenge na utukanaji, jitenge na ulevi, jitenge na ugomvi, jitenge na ubaya wa kila namna, wa kila namna, wa kila namna. Tuna watu ambao wanaenda makanisani lakini bado hawako tayari kujitenga na uovu, Bado hawako tayari kujitenga na mabaya. Wanaendelea kuishi maisha yale yale kama watu ambao hawamjui Mungu. Kama watu ambao hawamjui Mungu. Kumbuka, hatuendi kanisani kupoteza muda. Hatuendi makanisani kupoteza muda. Kama wewe unaenda kanisani alafu yale unayoambiwa makanisani hauko tayari kuyaishi, hauko tayari kuyatenda, unapoteza muda. Unapoteza muda. Ni bora ungekaa nyumbani. Ni bora unakaa nyumbani. Roho Mtakatifu anatutaka tujitenge na ubaya wa kila namna. Mungu anatutaka tujitenge na ubaya wa kila namna. Wa kila namna. Kila lililo chukizo mbele za Mungu ujitenge nalo. Kila lililo ovu ujitenge nalo. Ambatana na lililo jema. Biblia ikisema msichoke kutenda mema. Neno la Mungu asema kwamba usichoke kutenda mema. Usichoke kutenda mema. Mungu alituokoa ili tutende mema, tuyaishi mema. Jitenge na ubaya wa kila namna. Pia tunaposoma kwenye Ayubu 1:1 maandiko yanasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja ya aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa Ayubu alimpendeza Mungu, aliepukana na uovu. Na sisi tunakumbushwa kuepukana na uovu, kuepukana na ubaya, kuepukana na ubaya. Ayubu alikuwa ni tofauti na watu wengine kwa sababu alijitenga na uovu. Ayubu alikuwa ni tofauti na watu wengine kwa sababu alijiepusha na uovu. Je, umeokoka? Je, wewe unajiita Mkristo? Mungu anatukumbusha kwamba unahitaji kujitenga na ubaya wa kila namna. Unahitaji kuepukana na uovu kama ambavyo Ayubu aliepukana na uovu na Mungu akafurahishwa naye. Na ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anatukumbusha leo kwamba kama tunajiita kwamba sisi ni Wakristo, kama tunajiita kwamba sisi tumeokoka, tunahitaji kuepukana na uovu, tunahitaji kuepukana na ubaya, kuepukana na yote yaliyo maovu mbele za Mungu. Mbele za Mungu lazima tuwe watendaji wa neno. Lazima tukiishi kile ambacho Mungu anataka tukiishi. Lazima tukifanyie kazi kile ambacho Mungu anatutaka tukifanyie kazi. Ayubu alikuwa mwanadamu kama sisi, aliepukana na uovu. Kuepukana na uovu inawezekana. Kuishi maisha matakatifu mbele za Mungu inawezekana. Yesu akasema kwamba sitawaacha yatima, nitamtuma msaidizi. Huyo msaidizi alikushaachiliwa. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Na chochote ambacho Mungu anatuambia tukifanya, anajua kwamba tunaweza. Anajua kwamba tunaweza. Ayubu 2:3. Ayubu 2:3 sema, Ayubu 2:3 sema, Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa Mungu alikuwa anajivunia Ayubu. Anajivunia Ayubu mbele za Shetani akisema, umemwona mtumishi wangu Ayubu, maana hapana aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ayubu aliepukana na uovu. Ayubu alijitenga na maovu, na Mungu akafurahishwa na maisha ya Ayubu. Mungu akafurahishwa na mwenendo wa Ayubu. Akasema kwa umemwona mtumishi wangu Ayubu. Je, unataka Mungu ajivunie wewe? Unataka Mungu ajivunie wewe? Jitenge na uovu. Epukana na uovu. Epukana na kila lililo ovu. Epukana na kila lililo chukizo mbele za Mungu. Epukana nalo. Epukana nalo. Epukana nalo. Mungu anatutaka tujitenge na uovu wa kila namna. Mungu anataka tuepukane na uovu wa kila namna. Mungu anataka tuepukane na kila lililo chukizo mbele zake, na tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha ya kumtukuza yeye, tuishi maisha ya kumtukuza yeye. Na kumbuka kwamba sio kwamba anatuambia hivi kwa faida yake, ni kwa faida yetu sisi wenyewe, ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Mungu hana cha kupoteza. Na isitoshe vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni kazi ya mikono yake. Na sisi pia ni kazi ya mikono ya Mungu aliye hai. Na tuliumbwa katika Kristo ili tutende mema. Tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mema. Hatukuumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mabaya.
Jitenge na ubaya wa kila namna. Epukana na uovu. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ishi maisha ya kumtukuza Jehova. Ishi maisha sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Mche Mungu. Hofu ya Mungu na iwe ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jitenge na ubaya. Jitenge na uovu. Mungu, tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende mema. Tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende mema. Tutende mema. Na ndio maana neno Mungu asema kwamba usichoke kutenda mema. Usichoke kutenda mema. Usichoke kutenda mema. Tumeumbwa katika Kristo Yesu. Tu kazi ya mikono ya Mungu aliye hai. Na tumeumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mema. Ili tutende mema. Usiwe Mkristo jina, uwe Mkristo ambaye hata maisha yako tukiyaona yaonyeshe kwamba wewe ni Mkristo. Mwenendo wako tukiuona tuone kwamba wewe ni Mkristo, kwa sababu kuna watu ambao ni Wakristo majina. Unajua, unaposema kwamba wewe ni Mkristo maana yake ni mali ya Kristo. Huwezi kuwa mali ya Kristo alafu uzifuate nyayo zake. Unaposema kwamba wewe ni Mkristo, lazima uliishi neno la Mungu. Lazima uishi kama Kristo anavyotaka. Lazima uishi kama Kristo anavyotaka. Na ndio maana Yesu akasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Je, unasema kwamba unampenda Yesu? Kama unampenda uzishike amri zake. Uzishike amri zake. Lakini kama unakiri kwamba unampenda lakini uzishike amri zake, wewe ni mwongo. Wewe ni mwongo. Jitenge na ubaya. Jitenge na ubaya. Neno la Mungu anasema kwenye Wathesalonike wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike 5:22, jitengeni na ubaya wa kila namna. Na wewe leo Roho Mtakatifu anatukumbusha kwamba tujitenge na ubaya wa kila namna. Jitenge na ubaya wa kila namna. Ayubu aliepukana na uovu, epukana na uovu katika jina la Yesu. Kumbuka kuna mambo ambayo yameandikwa ili sisi tujifunze, ili sisi tujifunze. Jitenge na kila lililo ovu, jitenge na kila lililo chukizo mbele za Mungu, jitenge nalo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka tunakumbushana. Roho Mtakatifu anasema na wewe, jitenge na ubaya wa kila namna. Maisha yako wewe unayojua, mambo unayofanya unapokuwa peke yako wewe unayajua, wewe unayajua, lakini pia na Mungu anajua. Mungu anajua matendo yako yote, Mungu anajua kile unachofanya kwa siri, Mungu anajua. Fungua ukurasa mpya leo, tubu leo na anza na Mungu kwa upya. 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 Kama ulikuwa hujajitenga na uovu, jitenge na uovu kuanzia sasa. Kama ulikuwa hujajitenga na mabaya, jitenge na mabaya sasa. Jitenge na mabaya sasa. Achana na uongo, achana na matusi, achana na uasherati, achana na uzinzi, achana na kila lililochukizo mbele za Mungu katika jina la Yesu. Jitenge na ubaya wa kila namna. Ayubu aliepukana na uovu, aliepukana na uovu, na wewe epukana na uovu katika jina la Yesu. Epukana na uovu katika jina la Yesu. Epukana na uovu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Chukua hatua, chukua hatua. Mungu anakupenda, lakini anakutaka ujitenge na uovu wa kila namna. Anakutaka ujitenge na uovu wa kila namna. Anakutaka ujitenge na ubaya wa kila namna. Anakutaka uepukane na uovu, uepukane na uovu. Ni kwa faida yako, ni kwa faida yako. Amua leo, amua kubadilika leo, amua kubadilika leo, amua kubadilika leo katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel kwa YouTube, basi usisahau kusubscribe. Lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukalike pia. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.